Amina. Asante kwaya. Ningeomba mniruhusu niseme jina langu ni Charles Chege Kariuki. Nampenda Bwana kama Mwokozi wa maisha yangu. Yesu aliniokoa wakati nilikuwa kidato cha pili, na kutoka mwaka huo huyu Yesu amekuwa mwema, amekuwa rafiki yangu, amekuwa mwokozi wangu. Baada ya kumaliza shule ya upili, huyu Yesu alinipa nafasi ya kutoka katika kijiji chetu na nikawa hapa Nairobi kutoka mwaka wa 192, na nikafanya kazi ya uhasibu kwa miaka 5 na siku 21. Baada ya hiyo niliacha hiyo kazi na nikapata nafasi ya kwenda katika shule ya Kianglikana ya Theolojia ya Mtakatifu Anderea kule Kirinyaga, na nikasoma miaka 3. Tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka wa 2000 katika ukumbi wa watakatifu wote wa All Saints Cathedral nikafanywa mshemasi. Miaka 5, miezi 5 baadaye nikafanywa kasisi katika shule, katika kanisa hilo hilo, na nimepata nafasi ya kuhudumu kutoka siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka wa 2000 mpaka saa hii katika kanisa hili. Mungu amenibariki na familia. Sisi tumebarikiwa na watoto watatu, na wote ni vijana, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hawa vijana. Kijana wetu yule ambaye ni mkubwa ako University of Nairobi akifanya actuarial science. Huyo mwingine ako form 2 anaelekea kwenda form 3 kule Mang'u, na huyo mwingine ni wa CBC, amen. Ako anaelekea grade 5, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya baraka hizo. Mke wangu atajiunga katika ibada ya saa 3, lakini hao wengine wawili wako katika ile kanisa sisi tunaabudu pale Mtakatifu Yakobo, na nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kufanywa vika wa St. James Buruburu, na mimi na familia yangu hapo ndipo sasa tunahudumu. Nikitaka kusema ni asanti kwa mwaliko wa Provost ambaye tunajua alipoteza the father-in-law, nafikiri ndiye anaitwa baba mkwe, alipoteza baba mkwe, na ningetaka kushukuru watu wa Cathedral. Tumekuwa tukikutana hapa Wednesday, Thursday na Friday nikiwa chairman wa kamiti, na tumeendelea vizuri, na jana hatukukutana na leo hatukutani, lakini tunajua baba mkwe wa Provost ambaye ni babake Pauline Atapumzishwa kesho kule Makutano, na tunashukuru Mungu sana. Tumekuwa tukikuja na kwa hivyo kuna uwezekano wengine wetu tumekutana hapa, na pia tulikuja katika hii kanisa tu wakati nilifanywa canon, na ndiposa wakati tumeingia hivi mimi nimeenda tu nikakalia ile kiti nilipewa na askofu wa Nairobi iwe kiti yangu na nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Mke wangu ameleta salamu katika ibada hii, hizo ambazo zinasalia atakuwa hapa na tutakuwa akipeana salamu moja kwa moja kwa wale ambao watakuwa wanahudhuria hizo ibada. Katika yale masomo ambayo tumesoma leo, ningetaka kuhubiri juu ya Zaburi ya 23, Psalms 23. Na katika hii mahubiri ningetaka kusema mambo matatu. La kwanza, Mungu ambaye ni mlinzi. La pili, Mungu ambaye anapeana mwongozo. Na la tatu, Mungu ambaye ni mwenyeji. Wale ambao wanasoma Biblia wanakubaliana ya kwamba Zaburi ya 23 katika Agano la Kale ndicho sehemu ya Biblia ambayo inajulikana sana kuliko sehemu zingine katika Agano la Kale. Na wanakubaliana ya kwamba katika Agano la Pili ama Agano Jipya, Yohana 3 na mstari wa 16 ndiyo pia unajulikana sana. Mwandishi wa Zaburi ya 23 hakuwa tu mtu wa kawaida. Alikuwa kitinda mimba wa familia ya Yese, jina lake Daudi. Na Biblia inatuambia ya kwamba akiwa katika ulezi wake alipewa nafasi ya kwenda kulisha kondoo za baba yake. Na ajabu ni kuwa yale mambo Mungu anaturuhusu tupitie tu ikiwa ya kawaida, mara nyingi Mungu huwa anatutayarisha kwa yale ambayo angetaka tuhudumie yeye na tuhudumie watu wake. Lakini wakati mwingine wa Kristo hatupati ufunuo huo ya kwamba ile jambo ambalo unapitia, hata unaweza kuwa unapitia saa hii, inakuwa jambo andalizi kwa mambo ambayo Mungu angetaka uyafanye ama yafanyike kwako hapo siku za usoni. Na kwa hivyo tunakutana na Daudi akiwa tu kijana wa kawaida, kijana ambaye anatunza kondoo za babake, lakini kijana ambaye katika ujana wake alijifunza kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anachunga kondoo za Yesu, kondoo za babake Yese na njia ya uaminifu sana. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli tunakutana na ushuhuda wa Daudi mwenyewe akamwambia mfalme wakati kulikuwa vita ya Wafilisti na wana wa Israeli, akisema huyu tutamuua. Na akamwambia mfalme Sauli, akamwambia, mimi wakati nilikuwa nalisha kondoo za baba yangu, wakati zinakutwa na janga, wakati wanyama wabaya wanazikujia, mimi mwenyewe ninazilinda, na zile ambazo zinaibiwa Nafuata hizo kondoo nazinyang'anya na ninarudisha. Na jambo hilo lilikuwa la kipekee sana. Na katika zile excitement ya Sauli, akajua sasa tumepata mtu ambaye atapigana na Goliathi na hii mambo itaisha. Lakini Sauli akafanya kosa moja. Akavarisha Daudi mavazi yake ya vita, na Daudi hakuweza hata kusonga. Akasema, a, hatusongi na hii. Akazifua, akakaa vile Mungu amemsaidia kuwa. Na unajua wapendwa, Mungu anakupitishia yale ambayo anakupitishia ili wewe uwe mtu ambaye ni very original. Lakini watu wengine tunaangalia watu wengine, tunaona vile wanatembea, vile wanaongea, na tunaweza fikiria hilo ndilo jambo ambalo ni muhimu sana kuliko wengine. Nimeenda town hapa tu katika CBD, wakati kulikuwa watu wanahubiri huko nje, unasikia mtu akihubiri, unasikia huyo ni sauti ya Pastor so and so, lakini ukikaribia unakuta ala, sio yeye. Hata nilikuja Nairobi wakati kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Nyengese, kama mnawakumbuka. Walikuwa watu wanaleta furaha kwa watu, na kukawa na watu wengi sana ambao wanakopi hao. Lakini Wakristo sisi tunatakiwa kukaa kama vile Mungu alivyotufanya, na ukae katika mahali ulizaliwa, na ujue Mungu angetaka kukutumia kama chumvi na angetaka kukutumia kama mwanga katika mahali amekuweka, kwa sababu huyu ni Mungu mwaminifu. Na ndiposa wakati Mungu ametupa nafasi, mimi na familia yangu kuhudumu katika hiyo kanisa ya Mtakatifu Yakobo hapa Buruburu, tunajitoa na tunataka kufanya kazi hii kwa uaminifu kabisa, kwa sababu huyu Mungu aliyetuita ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana, na angetaka tutumike mahali pale, angetaka tuwe mwaminifu. Na ndiposa Daudi sasa akawa mtu mkubwa, hata akawa mfalme. Lakini katika ufalme wake akawa na kijana mmoja wake, jina lake ni Absalom. Na Biblia inatuambia kwamba siku moja Absalom akajitoa apambane na baba yake ili amnyang'anye ufalme. Na jambo hili lilihuzunisha Daudi sana. Kwanza, hangetaka kupigana na mwanawe. Jambo la pili, hangetaka kupoteza ufalme wake. Na jambo hili la katika kumghadhabisha ya kabisa, katika uchini wake kabisa, his lowest point, akasali na Mungu akasikia sala hili. Mwimbaji mmoja wetu alisema kuna Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Wakati tunasema naye Mungu, wakati tunatoa maneno yetu tukimweleza Mungu ambao tunapitia, yeye mwenyewe anatusikiza. Na ndiposa Daudi sasa tutakutana na yeye akiandika, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Anaangalia maisha yake kutoto, ukubwa wake, ujana wake, hata kuwa mfalme, na vile kulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa, akasema huyu Mungu kweli ni mlinzi wangu. Na sijui unapitia gani, lakini kuna kitu nilidiscover ama nilitambua. Wakati tulizaliwa wapendwa, wakati tulitaka kutembea, wazazi wetu na hasa wamama, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya wamama. Mama ndiye alikuwa trainer, anakushika tu mkono hivi, anakushika mpaka unatembea, ukijishikilia, ukijishikilia, ukijishikilia mpaka ukafika wakati ukaanza kutembea. Nikaanza kutembea. Lakini kuna jambo moja Mungu alijifunua kwangu. Nikatambua ya kwamba mahali ambapo tuliachiliwa na wazazi wengu, tulihitaji mkono mwingine ambao huonekani na macho ya binadamu, Na huu mkono ni mkono wa Roho Mtakatifu, mkono wa Yesu, ili katika yale ambayo tunafanya, ili ambapo tunapitia, anatushika, anatushika, anatuelekeza kama vile inavyotakikana. Lakini katika macho yetu ya kibinadamu, wakati tulimachua, sisi tuliona tuko huru, tukaona ni vizuri kufanya yale ambayo yanatakikana. Lakini kila binadamu anatakiwa kuwa ana mtu anamshika mkono. Ukisoma katika kitabu cha Mtakatifu Luka mstari wa 30, mstari wa 46, utakutana na Yesu wakati alikuwa tu anataka kukata moyo. Alisema, Mungu, mikononi mwako naweka roho yangu. Wewe maisha yako inatakiwa kuwa katika mkono wa mchungaji ambaye ni mchungaji mwema. Kitabu cha Yohana inasema Yesu ndiye mchungaji mwema, na anasema sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya mto ya utulivu huniongoza. Huyu Yesu anakutana na wewe. Acha niseme wapendwa, mimi kwetu ndiye firstborn. Na wakati tulilelewa huko nyumbani, nilikuwa kweli ninaona maisha yangu itakuwa sawa, lakini sikuwa nafikiri nitakuja Nairobi na niseto. Nilikuwa najua tu Mungu, kuna Mungu ambaye ananipenda. Lakini vile nilipata kazi hapa Nairobi, na tangu mwaka wa 2000 wa 1992 mpaka saa hii, nataka kukiri ya kwamba ilikuwa muujiza. Mimi nililetwa na hapa Nairobi na mtu ambaye sio wa familia yetu. Mungu alituma mchungaji huko na kwetu Geshagi, akiwa na habari ametumwa aende atafute kijana ambaye anaweza kuwa anafanya kazi hapa Nairobi. Hatimaye huyu kijana akawa ndiye kijana ambaye anawahubiria leo. Na kutoka miaka ile mpaka saa hii nimeona Mungu akiwa mwaminifu sana. Nimeona Mungu akinipenda sana. Nimeona akiniongoza. Nimeona akinirudisha shule, akiniongoza, akinipatia kile ambacho ninahitaji. Na naweza rudisha macho yangu nyuma niseme huyu Yesu kweli, hata mimi kama Daudi amekuwa mchungaji wangu. Nimemuona akinipa nguvu. Nimemuona wakati roho yangu iko chini, nimemuona akinishika. Lakini niseme hivi, mambo ya kuruhusu huyu Yesu akuongoze ni mambo, lakini wewe mwenyewe lazima uyafanye very deliberate. Watu wengi hawapendangi kuongozwa, wanapatanga kauhuru. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba mambo yote yanakubalika, mambo yote yanakubalika. Everything is permissible, but not everything is beneficial. Lakini si mambo yote yanaleta faida. It is true. Mambo yote yamekubalika. Na ndiposa mimi naangalia maisha yangu kutoka pale ujana na vile nililelewa na vile nimesaidiwa na Yesu mpaka saa hii, nataka kusema wapendwa, huyu Kristo amekuwa mchungaji wangu. Na huyu Kristo hata wewe unaweza mfanya kuwa mchungaji wako. Na hata miaka ambayo umesalia, nimekata kauli kabisa kwa roho moja na kwa roho safi ya kwamba nitamruhusu huyu Kristo aendelee kuniongoza. Sasa wapendwa, unaweza achaje huyu Kristo ambaye anasema katika kitabu cha Mathayo atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari? Kuna jambo ambalo ni la ajabu sana katika ndoa, na nitalisema sasa kwa sababu nimekuwa mchungaji wa akifanyisha ndoa, na nimefanya kazi pale katika kanisa la Mtakatifu Marko pale Westlands. Nimefanya miaka 10 na miezi kadhaa kanisa la South B. Nimefanya miaka 9 kanisa la Kasarani.
Wakati watu wanapendana kabisa, wanapendana kabisa, wanakuja kufanya harusi, wanakuja wanasema hapa, mimi nitakuwa mke wako mpaka kifo kitakapofanya nini? Kitakapo tutenganisha. Lakini huyu Yesu hata wakati wa kifo atanipenda, hata wakati wa kifo atanichunga na atakuwa na pamoja nami mpaka mwisho wa dahari. Huyu Kristo, wapendwa, hata kwa nchi yetu ndiye tunatakiwa kufanya kuwa mchungaji wetu. Wewe na mimi lazima uweke akili zako na mawazo yako na moyo wako na njia sambamba ya kwamba huyu Kristo anaweza kuwa mchungaji wako. Jambo la pili, anasema kwa Kiingereza, ananiongoza katika njia ya utakatifu. Anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Wewe na mimi tunahitaji mwongozo. Kwa nini? Kuna mambo mawili ambayo ni muhimu katika maisha. Kuna mambo ambayo sisi tu wenyewe tunajua yatatendeka, na Kiingereza zinaitwa the things of certainty, mambo ambayo yanatendeka. Lakini pia kuna mambo ambayo ni uncertain, hatujui vile itaenda ama itakuwaje hata kesho. Katika mwezi wa 5, tukiongozwa na askofu wetu na wamama wa Mothers Union, tulienda Israel na tukakaa huko miaka 10, siku 10, na tukarudi tukiwa salama salmini. Sasa huo ulikuwa mwezi wa 5. Sasa Israel unaweza enda? Hapana, kwa sababu ile vita iko katika walinzi wa Israeli na Hamas is so severe, huwezi amini. Lakini mwezi wa 5 nchi ilikuwa sawa, ilikuwa imetulia. Wapendwa, sababu ile unatakiwa kuwa na mwongozo katika maisha yako ni kwa sababu kuna wakati mambo yako shwari, lakini kuna wakati mambo haiko shwari hata kidogo. Lakini huyu Mungu ni mweza. Kitabu kinamuita katika kitabu cha Mwanzo 17 na mstari wa 3, Yehova El Shaddai, Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye enzi. Huyu akikushika, huyu akikuongoza, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Utaishi na familia yako maisha ambayo sio ya kawaida. Ni kwa sababu ni gani? Ni kwa sababu ya kuwa na mwongozo ama kuwa na huyu Mungu ambaye anakuongoza. Nimewaambia kwetu mimi ndiye firstborn. Na wale firstborn wako hapa, saa zingine huwa nakumbuka ile kazi nilifanyishwa haki nyumbani. Hii mama akienda anakuachia kila kazi. Na siku zile mimi sijui dunia ilikuwa aje. Badala ya kuambiwa ulishe watoto na kuambiwa tu kiwaziwazi, walikuwa wanasema kinyume cha hiyo. Wanakuambia na usilishe watoto na uchome nyumba, hata shamba msilime. Hapa githeri msitengeneze.
Isipikwe. Sasa dunia imebadilika wapendwa. Wale wako dunia hii saa hii, ukiwaambia wachome nyumba, hata wakikuona pahali pale, wananunua petroli, wanafanya hivi, wanapiga kibiriti, inawaka kabisa. Sasa mimi ni wa hizo enzi ambazo mama anaenda anasema msipike, msioshe, na anasema kile anataka mfanye, lakini anasema kinyume. Mningoje, nikija nitawaeleza kile mtakula. Na nafikiri hiyo ilitusaidia. Lakini saa zingine huwa naangalia naona, ai, maisha ingekuwa magumu sana. Lakini kuna kitu kimoja wazazi wangu walifanya, na ni kitu muhimu sana. Hawa wazazi wangu walinipeleka nyumba ya baba kutoka utoto. Nikafunzwa neno lake Mwenyezi Mungu nikiwa Sunday school. Nikawa a Sunday school teacher, nikawa chairman wa youth. Mimi nimekuwa nikihudumu hii kanisa letu la Kianglikana nikiwa mzee wa kanisa from 1989 to this date. Sijang'oka katika PCC. Niliingia PCC nikiwa chairman wa youth kwetu nyumbani. Kutoka siku hiyo sijawahi kunoka. Ukiangalia hiyo mambo unaweza ona kama haikuwa mambo ya ajabu. Lakini kwa sababu ya kushikwa na huyu Yesu, wakati watu wanakunywa sigara, sikuzivuta mimi. Maisha ambayo vijana walipitia, mimi sikuyapitia. Lakini kwa nini? Siri ilikuwa kuna mkono ulikuwa umenishika, na huyu mkono umenishika mpaka saa hii. Ninaona huyu Yesu hata kutamatisha safari yangu ya hapa duniani itakuwa kwa utukufu wa jina lake takatifu. Jambo la tatu, nimesema mambo mawili. Mungu akiwa mchungaji, Mungu akiwa Mungu ambaye anatupa mwongozo. Na jambo la tatu, hivi ndivyo Yesu anasema: waandaa meza mbele yangu machoni ya watenzi wangu, umenipaka mafuta kichwani changu. Ninataka kutamatiza somo ya leo na nikisema ya kwamba unatakiwa kuwa chini ya Mungu ambaye ni host, God as a host. Na Daudi anasema unaandaa meza mbele yangu. Na meza inaandaliwa wakati iko chakula. Meza inaandaliwa kwa sababu Mungu angetaka kukuongoza na kukusustain katika the other level. That's what he does. Anaandaa kwa sababu angetaka tusonge mbele. Anaandaa kwa sababu anajua katikati ya maisha yetu tutakutana na maadui. Na mimi niseme maadui ni wengi. Kuna maadui wa kimwili, kuna maadui wa kiroho, kuna maadui wa kifedha, kuna maadui wa kijamii. Tofauti ni nani anaishi ndani yako. Hiyo ndio utofauti. Ushindi wa Mungu ulio na mtu unalingana ni nani anaishi ndani yake. Daudi anasema katika hii Zaburi, anasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata. Anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Imagine. Wakati mwingine mimi huwa tu ninatulia. Ninatulia tu peke yangu.
Ninatulia ili niweke mawazo yangu nyuma mahali Mungu amenitoa na nione utukufu wake. Wakati nilikuwa South B, kwa sababu wakati niko mimi katika parokia na nimekuwa mchungaji wa parokia miaka 22, huwa ninatafuta kichwa ambacho kitaongoza kanisa, the theme. Na najua hapa iko hii theme. Hii theme na theme ya St. James Buruburu na theme ya hapa Maringo na theme ya Emmanuel Church. Sisi wachungaji wa Cathedral Januari tulienda pale mlimani panaitwa Heaven's Gate, na tukakaa siku tatu tukisikiza Yesu, na hatuko tunaomba pamoja, mtu alikuwa anaomba kivyake, Provost akiongoza timu yake na mimi nikiongoza timu yake. Ajabu ni kuwa katika cathedral Mungu alipeana kitabu cha Romans ikiwa the theme for the year. Kwa hivyo ndio theme ya Buruburu na ndio theme hapa Romans 12. So 2018 Mungu akanipa maono ya kwamba it is the year of establishment. Na nikawaambia Wakristo, tafadhali, wakati Mungu amepeana mwongozo, shikilia. Na mimi nataka kusema kwa nyinyi watu wa Cathedral, kwa sababu Mungu amesema, but let God transform you. Ruhusu Mungu akubadilishe. Mpe nafasi, mpe nyumba yako, mpe mahali pako pa kazi. So 2019, 2018, kuna mzee mmoja alishika pale, alikuwa ananiambia, alikuwa anamwambia Mungu, mimi hii theme ya Vika, hii ndio theme yangu. Na siku moja tu akiwa kwao nyumbani akasikia rais wa jamhuri amemfanya katibu wa kudumu. Ile ajabu ni kuwa katika Nation, K24, NTV, media zote hakukuwa na media yoyote ilikuwa na ile picha ya ule jamaa. Kwa hivyo walitangaza Dr. Francis Owino kuwa katibu wa kudumu na hawakuwa na picha yake. Siku hiyo wakati alifanywa hiyo, alipewa nafasi 5 ya kwenda State House. Kambo tumekupatia kazi lakini una nafasi watano watano ukuje. Wapendwa, huyu mzee rafiki yangu wakati alianza kuhesabu watu alisema, mimi nitaenda State House kuchukua kazi. Nitaenda na mke wangu State House kwenda kazi, kuchukua kazi. Nitaenda na vika wangu State House, na nitaenda na mke wake State House. Na kwa sababu alikuwa anaishi na sister ya mke wake na sister ya mke wangu, tulienda watu watano. Wacha niwaambie, huyu Yesu akikupoint hivi, akikuwekelea kidole chake hivi, haijalishi umeishi maisha ngapi. So nikauliza itakuwaje? Nikaambiwa hakuna shida. Gari za serikali zitakuja South B, zitakubeba kutoka South B, zitakupeleka State House, na utarudishwa from State House na utarudishwa South B. Hii, wapendwa, hivyo ndivyo ilitendeka. Tukajikuta katika GK, tukaingia State House, mzee akapewa kazi. Nikishuhudia hivi, tukapigwa picha State House, kusimama na mwenye huko.
Sasa saa zingine najiangalia, najiuliza, kale ka kijana tu, kale ka kijana tu ka ile miaka ndiko haka. Sasa haka ka kijana tu ndiko Mungu ameinua mpaka anakuwa canon wa kanisa. Haka ka kijana tu ndio vijana wake wameenda Mang'u. Kijana wetu wa kwanza alienda Mang'u na wa pili ameenda Mang'u, na sisi tunafikiri hata huu watatu aende tu Mang'u. Ukiangalia mambo haya utaona kweli, isipokuwa ni vile hatuna ufunuo kabisa. Kanisa linatakiwa na mchungaji mwema, mchungaji Yesu Kristo. Familia inatakiwa kuwa na mchungaji mwema, mchungaji Yesu Kristo. Wewe kama mtu binafsi unatakiwa kuwa na huyu mchungaji mwema ambaye Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi, aliyeanzisha kazi nzuri katika maisha yako ataimalizia. Ufunuo inamuita Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Mimi niseme huyu Kristo mimi nitamwishia. Nitaruhusu aendelee na kunishikia, kunishikia watoto wangu, kunishikia mke wangu, kunishikia kazi na huduma ambaye ameniitia, na ningetaka kujiachilia kwake ili anibadilishe, na yale mabadiliko analeta kwangu yawe sawa. Nimalizie nikisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 20 ya 40, Psalms 40 na mstari wa 6. Huyu ni Daudi tu. Daudi anasema, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka na kafara na sadaka za dhambi huku zitaka. Siri ya Daudi ni hivyo tumesoma kwa Biblia. Daudi anasema masikio yangu umeyazidua, kutoka katika kitabu cha Mwanzo, sio Mwanzo, Kutoka. Wakati mtu alikuwa anafanya kazi akiwa a slave, mwaka wa 6 alikuwa anafunguliwa aende, lakini yeye mwenyewe akijitoa, alikuwa anaenda anasema, mimi sitaki kuacha mkubwa wangu. Akanashikwa na mkubwa wake, anapelekwa katika wachunga mlango mkubwa, gatekeepers, na wanachukua ile ul kijichuma, sikio lake linadungwa mpaka kunaonekana kuna shimo. Wakati hiyo shimo imepona, alikuwa anawekwa kipuri, gold ring, ili watu wanajua huyu amejitoa kumtumikia mkubwa wake mpaka kifo. Daudi anasema mimi umeyazidua masikio yangu. Wapendwa, kuna siri ya watu kuzinduliwa masikio yao ili wamuishie huyu Yesu, ili roho zao zimpende na zimtii. Naomba tusimame. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Huni mabichi huniongoza kwa njia. Hakika, hakika Wema nazo fadhili zitanifuata mimi, zitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Je, uko katikati yetu na hujawahi kufanya huyu Kristo kuwa mchungaji wako? Najua saa zimesonga, lakini una nafasi. Una nafasi kufanya huyu Kristo kuwa mchungaji wako wa familia, kuwa kiongozi wako. Ukizeeka kama tunavyozeeka, miaka ikisonga kama inavyosonga, unatakiwa kushikwa na mkono huyu wa Yesu ambaye hatuachi mpaka mwisho wa dahari. Mungu mwenye enzi na mwenye rehema, tunakushukuru kwa nafasi ya kulisikia neno lako. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe hakuna mwingine kama wewe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sauti ya neno lako na kwa nguvu ya neno lako ambayo haikurudi bure. Basi tunaomba Baba Mwenyezi kwa kila mmoja wetu ambaye amelisikia sauti yako, Baba Mwenyezi, uingie katika roho zetu ili utupe mabadiliko ambayo tunayahitaji, ili utukuzwe na utukuke katika yale ambayo Baba Mwenyezi sisi tunawapatia. Naweka kanisa hili mikononi mwako, Mwenyezi Mungu, ili hawa watu kibinafsi, kifamilia, kijamii na kama kikanisa, wewe uwe mchungaji wao. Tunasema ni asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, wewe yu Mungu mwema. Na katika hali hiyo ya maombi, unaweza kuwa ukisema, mchungaji, usiniachilie, ningetaka kuokolewa na huyu Yesu. Huyu Yesu ambaye haachilii watu, huyu Yesu ambaye haingizi watu kwa majuto, huyu Yesu ambaye ni Mwokozi, ningetaka aniokoe. Na una nafasi uchukue mkono wako ili tusali na wewe. Usijali vile watu watasema, kwa sababu hata usipokuja watasema tu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo hakirudi bure. Baba Mwenyezi, tunatazamia yatimize yale alikuwa makusudi yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.